Okay, karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji. Kama bado hujasubscribe na kukumbusha tu bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, alafu bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa na upload video mpya. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kubadilisha sura mbaya kuwa sura nzuri. Ugly faces can be turned to be a beautiful face. Okay, fungua Photoshop kama kawaida, then nenda kwenye file, open, alafu tafuta sehemu ambapo una picha yako ambapo unataka kuibadilisha. Nitaifungua. Then baada ya kuifungua nataka ili eneo tu peke yake. Nataka ni sasa cha kufanya naenda kuicrop, nitabonyeza crop tool. Crop tool ni hii hapa. So nitaicrop ili ibaki sura peke yake, eneo la sura ambalo nataka nirekebishe. Then nitabonyeza tick ambayo ipo hapo juu, alafu nitakuwa nimecrop and then nimebaki na sura peke yake. Okay, kama unavyoiona. Kitu cha kwanza nenda kwenye filter, then bonyeza liquify. Baada ya kubonyeza liquify itakuleta kwenye eneo hili, then utakuza ili picha yako ionekane vizuri, and then utaanza kufanya adjustment ya hii sura. Kama unavyokiona hichi kimviringo ni kidogo, so kinaongezewa huku upande wa kulia kwako. Size itadepend na kitu ambacho unakifanya. Sasa nataka nisogeze hii sura angalau iwe nyembamba nyembamba kidogo, so nitaongeza nafikiri ukubwa huu utatosha. So nitaisogeza, nitakuwa nasogeza taratibu. Angalia usisogeze kwa nguvu kwa sababu utaikosea. Baada ya kufanya hivyo then utakuja utaipunguza kabisa ili uje adjust hapa kwenye hichi kidevu. Then baada ya hapo utakuja utaadjust tena hichi kidevu hapa chini, na utaendelea kufanya adjustment mpaka utakaporidhika. Then baada ya hapa nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay nataka nifute haya makunyanzi. Ukitaka kufuta makunyanzi kuna njia mbalimbali. Unaweza kutumia brush, lakini unaweza kutumia quick selection knob, spot healing brush. So hapa sasa hivi nataka nitumie spot healing brush nifute haya makunyanzi. Then nitabonyeza spot healing brush, nitaipunguza ukubwa kwa sababu imekuwa kubwa sana. Then nitaipitisha sehemu ambapo nataka nizipunguze. Nitapitisha humu, unaona inafuta. Then kuna kachunusi hapa nitakafuta. And then nitakuja huku chini. Siogope kuhusu vitu vinavyotokea hapo, utakuja kuvirekebisha na brush. Lakini ninachotaka makunyanzi yaondoke haya. Baada ya hapo kitu cha kwanza nataka nianze nacho ni kufuta hizi kope kwanza, alafu nichore nyingine. So nitazifuta kwa kutumia quick, no, nitazifuta kwa kutumia spot healing brush. Ni hii ambayo nilikuwa nafutia makunyanzi. So utapitisha, utakuwa umefuta, and then utapitisha na huku upande mwingine, na utakuwa umefuta. Nataka nichore nyingine, so nitaanzisha layer mpya. Njoo chini hapa, anzisha layer mpya, then njoo kwenye brush, alafu njoo kwenye hii rangi hapa, bonyeza, alafu njoo chini kabisa upande mweusi. Baada ya kuja kwenye upande mweusi, Utabonyeza OK na brush letu sasa litachora kwa kutumia rangi nyeusi. Kama unavyoliona ni kubwa, so tukichora litaharibu, kwa hiyo nitaipunguza. Baada ya kuipunguza naona bado haitoshi. Yep, inatosha. Then nitaanza kuchora kwa kufuatiza sehemu ambapo nilifuta. Ukiona capacity yake ni ndogo, so utaiongeza. Baada ya kuiongeza unaendelea kuchora kope. Usijali kuhusu kuchora randomly vibaya vibaya, baadaye inakuja kurekebishwa vizuri. So utafuatisha sehemu ambapo unataka kope ipite. Baada ya hapo tutaenda kwenye hii tool hapa, ni inaitwa eyedropper tool ambayo itatusaidia kucopy rangi ya nywele alafu tuicholee hapo kwenye kope. Then utakopi sehemu yote ya nywele alafu utaenda kwenye brush, then utaanza kuchora taratibu. Kumbuka kupunguza capacity au opacity ya hii rangi, then utaanza kupitisha taratibu sehemu zote ambapo umechora hizi nywele hapa. And then baada ya kufanya hivyo, unaona kope imekaa nani, nyusi imekaa vizuri. Then takiwa kuimark kama yote ilivyo. So utakuja hapa kwenye quick selection tool, utaiselect. Baada ya kuiselect, utakuja kwenye selection tool au move tool. Then kwenye keyboard yako utabonyeza Control J. Control J. Control J inafanya kazi ya kucopy hii nyuzi, kwa sababu tumeshaichora hatuna haja ya kuichora tena, so tutaileta upande wa pili, lakini tunatakiwa tui flip horizontally, yani tuigeuze ikae kama ilivyokaa hizi. Then utabonyeza Control T. Baada ya ku Control T, utakuja hapa katikati ya layer, utabonyeza upande wa kulia wa mouse yako, then utaflip horizontal. Baada ya kuiflip horizontal, utakuja utaanza kuifanyia adjustment ikae vizuri. Then baada ya kukaa vizuri, sasa tutaanza kuzipunguza kwa sababu ni kubwa sana. Kitu cha kupunguzia hapa tunacho brush, tunao spot healing brush, tutaenda kupunguzia. So njoo kwenye eyedropper tool, alafu apply. Njoo kwenye eyedropper tool, baada ya kuibonyeza njoo sehemu yoyote ya ngozi hapa ibonyeze. Baada ya kuibonyeza unaona hapa kuna sehemu rangi imebadilika, imekuwa ya ngozi. Then tutaenda kwenye brush. Baada ya kuja kwenye brush, iongeze ukubwa kama ni ndogo. Then utaanza kupaint taratibu, hakikisha huku opacity ni ina range kwenye 20 mpaka 30. So tutaanza kuichorea taratibu ili tuipunguze. Ukiona haipunguzi sana utaongeza opacity, then Utaanza kuipunguza. Ukiona inapunguza sana au ukiona umekosea, kitu cha kufanya unabonyeza Control Z, itakurudisha mwanzo. Then tunaenda kuchukua brush ambayo sio soft brush, tutachukua brush hii, hakikisha ni nyeupe kabisa. Then tutarudi tuanze kui paint. Ukiona umekosea kama nilivyokuambia, unabonyeza Control Z, then au unakuja upande wa kulia unafuta. Then utakuja upande wa pili. Naam, baada ya hapo usijali, baadaye tutakuja kuzirekebisha. Then tunatakiwa tuje kwenye macho tuyarekebishe. So kuyarekebisha macho tutaanza kwa kuchora, punguza opacity. Tutaanza kufuta humu pembeni kwanza, pembeni ya macho, then na huku utafuta. Na kama unaona makunyanzi kama kawaida, utakuja kwenye spot healing brush, itakusaidia kuyafuta. And then baada ya hapo utarudi tena kwenye brush yako, utaendelea kuipitisha kwenye maeneo mbalimbali ya hii sura. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hapo, yameandikwa subscribe. Baada ya kuyabonyeza, bonyeza alama ya kengele. Alama hiyo itakuwa inakupa taarifa pindi nitakapokuwa nimeupload video mpya. And then at least then baada ya hapa tutatakiwa kuadjust rangi ya macho. Unaona macho hayana rangi ile nyeupe, hayapo angavu, so tutaenda kuyafanyia uangavu. Utaenda kwenye lasso tool au hii polygonal lasso tool, utaibonyeza, then utabonyeza, utacopy eneo jeupe tu. So tutakata kwenye eneo jeupe. Baada ya kukata kwenye eneo jeupe, utakuja hapa kwenye hii rangi, tutaibadilisha, tutaweka nyeupe, then utabonyeza okay. Alafu hakikisha unakuja kwenye brush tool, then hakikisha opacity ipo chini, kwenye 21 au kwenye namba chini ya hapa, then uta paint. Baada ya hapo inaonekana vizuri. Then tutachukua Polygon lasso tool again, tutaenda kupaint kwengine, tutakata eneo jingine jeupe, then tutabonyeza brush again, tuta paint. Now tumemaliza kwenye jicho la kwanza, tunaenda kwenye jicho la pili. Bonyeza polygon lasso tool again. Baada ya hapo utaenda kwenye brush again, uta paint. Then utakuja tena kwenye polygon lasso tool, utakuja kwenye brush, uta paint kwa mara ya mwisho. Then utaona macho yamekuwa angavu na okay. Baada ya hapo sasa tunatakiwa kufanya face surgery. Midomo tuipunguze au tuiongeze, na pua tuipunguze au tuiongeze. Kwanza tuiadjust hii sura again, tutaenda kwenye filter, liquify. Baada ya hapo njoo then unaliona jicho la kulia ni dogo, inabidi tuliongeze. Utakuja hapa kwenye bloat tool, then utabonyeza mara moja, unaona limezidi. So uta control Z, bonyeza control Z irudi kama lilivyokuwa. Tutaongeza huku, then utakuja utaipress, bado imekataa, uta control Z, utapunguza, bado kidogo. Yep, at least hapo. Then baadaye tutakuja kuliadjust lionekane sawa. Hapa sasa hivi tutaenda kufanya surgery ya mdomo. So fuata hatua ninazoenda kuzifuata. Naenda kwenye polygon lasso tool, alafu naukata mdomo. Baada ya kukata mdomo, njoo kwenye moving tool, bonyeza control T, bonyeza control T kwenye keyboard yako, and then baada ya kubonyeza control T njoo bonyeza a warp, then utaanza kuadjust kama ni mdogo uta adjust, nataka mdomo uwe mdogo. Then baada ya kuridhika nao utakuja uta place tiki, And then unaona kuna sehemu nyeupe hizi zimeonekana. Kwa hiyo kama kawaida tunaenda kuzifuta kwa kutumia spot healing brush. Kwa hiyo utapita nayo taratibu, spot healing brush, tafuta haya maeneo meupe. Kama kawaida nimekuelekeza, ukiona umekosea Control Z. Then usijali kuhusu haya maeneo, tutayarekebisha na brush. Njoo kwenye brush tool, utapitisha. Kama brush bado inachora vibaya, uta Control Z, then utachukua hii nafasi, utaenda kuicopy, then utapitisha tena. Unaona imeanza kuchora vizuri. So utarekebisha maeneo yote ambayo yanatakiwa yarekebishwe. And then kama unavyoiona inaendelea kubadilika. Sasa hivi tutapitisha brush kwenye uso mzima, brush ya rangi, ili kuweza kuweka rangi moja kwenye sura nzima. Then kama unavyoiona sura imebadilika kiasi fulani ukifananisha na sura ya kwanza ambayo tunayo hapa. Ngoja niifungue tuione. Umeiona imebadilika, lakini bado inahitaji some adjustment. Tutaendelea kidogo. Na kukumbusha tu kama hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini subscribe, ili uweze kupata video ambazo nitakuwa na upload kila siku. Nataka pua tuirekebishe kidogo, so Tutaenda kwenye filter, liquify, then tutaipunguza pua kidogo. Then panatosha, tutabonyeza okay. Yes. Tutaendelea kupita na brush taratibu kwenye maeneo ambayo bado unaona hayaridhishi. Yep. Hizo ni njia tu chache kwa ajili ya kubadilisha sura ambayo haijakaa vizuri au sura mbaya kuwa sura nzuri. Hii ni kwa ajili ya wale beginners ambao wanaanza kutumia Photoshop. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo mtu ambaye anajifunza Photoshop anaweza akaanza kuzitumia, lakini kwa wale ambao tayari wanajua complexity ya Photoshop, njia za kuja kuirekebisha hii sura nitazileta hapa. Kwa hiyo ukitaka kuzipata, subscribe ili uweze kuwa karibu na uwe notified kwa videos ambazo nitakuwa nazi-upload kila siku. Asanteni sana.